Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na imani ya kwamba upo salama. Nimekujia na title ambayo nakuja kuwapa hongera baadhi ya watu kwa ajili ya moyo wa upambanaji. Title nasema hongereni nyote, ama hongera kwa vijana wote wanaojishughulisha kwa ajili ya kuposti neno la Mungu kwenye mitandao ya kijamii, yaani Facebook, YouTube, Instagram na mitandao mengine kadha wa kadha. Nasema hongera sana, hongera sana kwa vijana wote mnaojishughulisha kwa kuthubutu kuposti neno la Mungu kwa mitandao. Kweli kwa namna moja ama nyingine lazima yawepo mashambulizi fulani ya adui, amfanyi chochote, mnakosa kazi, lakini nakuja kuwapa hongera kwa ajili ya moyo huo tu. Nakuja kuwapa hongera kwa ajili ya moyo huo. Nikusomea andiko hili alafu nitakuja niongee machache sana ili kesi ishie hapo. Ila nakuja tu kuwasapoti, kuwapa hongera kutoka ndani ya moyo. Hongera. Kitabu cha Kutoka 2, nianze ngapi? Kutoka 2:11 hadi 14. Anasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akaenda kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Mmisri akimpiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyekuwa na mdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Mmisri jana? Musa akaogopa sana, kumbe jambo lile lilijulikana. Nataka niongee kwa habari ya moyo mnaosubutu kuonesha. Hapa nina watu kadha wa kadha, ngoja niwasome. Kuna Dalwize kutoka Georgia, lakini pia kuna Mtume Meshaki kutoka Iowa, kuna Mtumishi Stani kutoka Iowa, kuna Da Esther kutoka Arizona, yupo Datunda kutoka Kentucky, yupo Oredi kutoka Arizona, lakini pia yupo Magazini toka Canada na wengine ambao sikuwataja, lakini hawa wachache ambao nimeweza kuwataja mimi nasema hongera. Sina maana kwamba wote ambao nimewataja hapa ama wote ambao nimewaweka kwenye background hapo kwamba ni wema ama wameshafikia kwenye level waliotakiwa kufikia, lakini kwa asilimia kubwa tusidharau vichache tunavyovifanya, lakini Mungu anaangalia moyo. Yaani una moyo gani ambao unafikiria kufanya nini? Mungu anaonekana kwenye njia za mfurukutaji. Kwa namna tunavyoendelea kuhangaika kwenye mitandao, kwa namna tunavyosubutu kuwaokoa watu kupitia mitandao, Mungu anautamani sana huo moyo, sana, si kidogo. Hongereni sana, hongereni sana. Sasa nitaje hapa vikwazo kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikaanza kuwakuta na vikawavunja moyo. Wanadamu siku zote wana maneno. Shetani mwenyewe ataanza kukuambia cha kwanza, mbona unajisumbua? Mbona ni kama umehubiri sana? Kama mimi sasa hivi na miaka 3 tangu nianze kuhubiri kwenye mitandao hii. Kwa hiyo shetani lazima, mbona kama umehubiri sana, mbona matokeo kama ni madogo, unajisumbua. Lakini mwambie shetani, mpaka hapa kama nisingeliposti neno la Mungu, najua ningeposti vingine. Kwa hiyo mwambie shetani, ninajua Mungu anaonekana kwenye njia za mfurukutaji.
Cha pili ni watu, utasikia mtu anakwambia nyote mnaohubiri kwenye mitandao hamna kazi, fanyeni kazi. Kuna kijana mmoja napendaga sana kuniambia Ulimwengu tafuta kazi. Sasa ukimuuliza Ulimwengu aliwahi kukuomba nini, hata kujibu. Kwa hiyo hayo ni mastaki tu ya shetani ambayo lazima akuletee ili akuvunje moyo. Lakini naomba tuendelee, tufanye kazi ya mikono, tuhubiri injili kwenye mitandao hii. Unajua mitandao, kuna watu ambao walifikiria kwamba mitandao ni akina Diamond ama ya watu kadha wa kadha kuposti vitu vya hovyo vya kupotosha jamii. Lakini kweli kweli nawaambia nyie ambao mnajitabisha kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu kwa njia ya mtandao, ongera sana. Pambano la tatu, utasikia watu wanakuambia mnatafuta umaarufu kwa njia ya mtandao. Hapa nimethubutu kuwataja ambao wanathubutu kuongea injili, na kuna dada mwingine namsahau mpaka jina, yupo Uingereza. Yuko pia kwenye background, ukiangalia kwenye background yupo kama Neema kama nani. Sasa atakwambia unatafuta umaarufu kwa njia ya mtandao. Hayo ni maneno ambayo yanaweza yakatokea kwa kukuvunja moyo, lakini usife moyo kwa ajili hayo. Na mwisho wa yote utasikia wanasema wahubiri wa siku hizi, wahubiri wa kwenye mitandao, wahubiri wa kwenye Facebook. Wakati mwingine mimi wananiitaga askofu wa mtandaoni. Ukiyafuata hayo maneno utavunjika moyo. Mi naomba angalia nia. Wanaohubiri kanisani na wanaohubiri mtandaoni ni vimoja tu. Mtandaoni wanaokuangalia ni watu, kanisani wanaokusikiliza ni watu. Kwa hiyo usivunjike moyo kusema neno hubiri mtandaoni. Kile ambacho Mungu anakutaka uongee na watu, weka mtandaoni. Tena mtandao ni mzuri zaidi kuongea kwa sababu kinabaki huko kwenye mtandao, na atakayezaliwa kesho atakuja pia kukisikia. Kwa hiyo wewe una advantage sana kuliko anayohubiri kanisani. Usivunjike moyo, usivunjike moyo. Hongereni sana vijana mnaojitesa, mnaojitabisha kulihubiri neno la Mungu kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube. Hongereni sana sana sana, si kidogo. Hongera sana, hongera sana. Nakuja niwape hongera, niwatakie neema nyingi za Kristo ziwe nanyi. Amen.